Nitakuwa sina wingi wa fadhila bila kushukuru wewe uliyechukua hatua ya kusubscribe channel yetu ya Kerry Mastory kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Moja kati ya habari kubwa kwa sasa ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na kijana mdogo sana kutokea huko Tandahimba, Harmonize, ambapo siku ya leo ataenda kulaunch albamu yake inayokwenda kwa jina la Afro East. Moja kati ya kitu cha kipekee alichoweza kionyesha ni kwamba ni kijana mdogo ambaye anajihusisha na mziki, lakini ameweza kufanya mapinduzi makubwa sana. Ukiangalia kwa wasanii sasa hivi katika listi ya wasanii wako wengi sana Tanzania, lakini ambao wamejaribu kufanya uthubutu wa kulaunch albamu zao kwa kishindo kiasi hichi ni wachache sana. Lakini kitu cha kipekee kingine alichoweza kifanya pasipo kubagua, ameweza kualika wasanii wengi, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi wake wa albamu hiyo ya Afro East atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Honestly, kila mtu ameweza kumpongeza katika hilo na kuonesha kwamba ni jinsi gani kijana mdogo lakini anapambana na anapenda kazi yake. Lakini moja kwa moja tukijikumbusha hapo nyuma, Harmonize ameshawahi kuwa na mahusiano na mmoja kati ya macelebrity wa Bongo ambaye anafahamika kwa jina la Wolper. Wolper kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kutoa ya moyoni baada ya Harmonize kuweza kufanya kitendo hicho cha ukubwa, ambapo imeonekana ilikuwa ni dream yake ambayo alishawishi kuifanya na leo ameweza kuitimiza. Wolper kupitia akaunti yake ya Instagram ambao anatumia kwa jina la Wolper Stylish ameweza kuandika yafuatayo: nachukua nafasi ya kuishi mema kwenye lunch yako ya leo, new album. Nakumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umeikamilisha. Tumetoka mbali, tumepitia mengi, tumegombanishwa sana, yote ni sababu ya kiburi changu. But all in all, ukweli haujifichi. Kwa kuwa siwezi acha, furahia unachofanya na unavyopambana. Hakuna mahusiano kati ya mimi na wewe, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa nakujua na mimi najijua. Najua kila mmoja anaumia kwa nafasi yake kutoongea na mwenzake. Nasubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi, hata nizuge vipi, ukweli unaujua wewe Rajabu na mimi Hadija. Na hatimaye ya kuishia hapo, aliendelea kwa kuandika kwamba huku Insta watanitukana kwa haya niliyoandika kama Wolper na kama Harmonize, ila nikirudi gizani mimi ni kama Hadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Katika huu ujumbe sina maana yoyote mbaya ya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru kuongea hili, nilitaka kuongea live mbele yako, ila tu kutokana na sababu za usafiri leo nikakwama. Go kill it tonight, good luck Raj. Akaweza kumtagi at Harmonize TZ. Lakini kitu ambacho alikitarajia kimekuwa tofauti sana, kwa sababu alitarajia watu watatukana matusi mengi, watu watamjazia maneno ya kila aina, lakini bahati nzuri kila mtu ameyapokea kwa aina yake. Kuna mmoja kati ya mastaa ameweza kucomment katika hilo aliloweza kuliandika. Hamisa Mobetto akaandika jamani, afu akaweka emoji ya kulia, akaweka emoji za I love you. Na hatimaye Katarina Karatu akaandika Bi Hadija pole mwaya, ni maisha tu mwaya. Lakini pia msanii wa Kenya maarufu sana anayetambulika kwa jina la Okote Kenya akaandika love never dies, once you love someone you can never hate them. This word come from a strong woman, I love you Wolper. Comment zilikuwa ni nyingi sana. Mkali wenu original akaandika pole Bi Hadija, utakuwa mke wa pili wa Rajabu kama Queen Darleen. DJ Choka akaandika good message. Official Nandi akaweka vimoji vya kusikitika katika kichwa chake, lakini pia mchekeshaji Oka Martin akaandika akili kubwa, akaweza kumpongeza Wolper. Comment zilikuwa ni nyingi sana. Kitu ambacho alikitarajia kimekuwa tofauti kwa mashabiki pamoja na watu wengi sana ambao wameupitia ujumbe huo na kuutafakari kuona kitu ambacho amekiandika alikuwa anakiandika kwa dhumuni gani. Kiukweli hakuna ambaye afahamu maumivu ya mapenzi. Inaonekana Wolper kaandika hilo katika dimbwi la mawazo, japokuwa Harmonize mpaka sasa hivi yuko na mpenzi wake ambaye mpaka sasa wanapendana, ambaye anafahamika na ulimwengu mzima wa mashabiki wa Harmonize ambaye anaitwa Sara. Ebana, shukrani story. Tutaendelea kukupa update na habari mbalimbali ambazo kila wakati zitakuwa zinatokea. Shukrani sana. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena.